Tumalize inshallah. Basi tunamaliza inshallah. Kwa hivyo tungeomba tukae kimya sasa tusikilize. Tukae kimya tusikilize. Tungeomba tukae kimya tusikilize inshallah. Tuna maneno matatu peke yake ambayo tunapenda kuyafikisha kwenu. Maneno matatu. Neno la kwanza linatoka kwa membre d'honneur wa Nusra TV na mwakilishi ambaye ameiwakilisha Frères et Sœurs Musulmans, kwa sababu mashindano haya yamedhaminiwa na shirika la Frères et Sœurs Musulmans. Wako na wengine waliojitolea na tunawashukuru. Liko shirika la Kiswahili Halaka lilijitolea uwezo wao pia vile vile, na liko shirika la Umoja ya Association Umoja Ile-de-France. Hawa wote wamehusika, lakini kwa kalima kubwa ambayo inatoka kwa Frères et Sœurs Musulmans, tungemwomba Sheikh Zubair inshallah kwa dakika chache aweze kutupa historia ya mashindano haya na fikra hii jinsi ilivyoanzishwa na hii Frères et Sœurs Musulmans ni kitu gani ili watu wakielewe. Kwa hivyo tungekaa dakika kama 5 Sheikh aweze kutupa historia hiyo kwa ufupi, tuweze kuelewa Frères et Sœurs Musulmans ni watu gani, wanafanya makubwa na tuwaelewe ni wana malengo gani na makusudio gani insha Allah. Karibu sana Sheikh, kwa muda mchache uweze kufikisha hilo kama membre d'honneur wa Nusra TV na mwakilishi wa Frères et Sœurs Musulmans. Baada yake kuna wengine waheshimiwa wawili, alafu tunatangaza na kutoa zawadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba tuwe watulivu ili tuyamalize mambo yetu vizuri kama tulivyoanza vizuri, tuyamalize vizuri. Tukae kimya ndugu zangu, tunamalizia sasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala ahla alqur'ani ahlahu wa khassatahu wa sammahum ahla alilmi wa awda'a sudurahum kalamahu. Faqala 'azza min qa'ilin ya ayuha alladhi, faqala 'azza min qa'ilin bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladhina utul ilm. Thumma as-salatu was-salam ala imamil muttaqin nabiyina Muhammadin arsalahu Allahu bil huda war rahma bashiran wa nadhira alqa'il khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa man sara ala nahjihi ila yaumi al-ba'th wan-nushur. Ashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye aliwafanya watu waliohifadhi kitabu chake Qur'ani kuwa watu wake na akafanya ni hasa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawapa jina na kusema kwamba hao ni watu wenye elimu, na akawekeza Mwenyezi Mungu maneno yake Qur'ani katika vifua vyao. Waislamu, ninaamini kwamba ni fahari kubwa sana Mwenyezi Mungu kuchukua maneno yake akayawekeza katika kifua chao. Allahu Akbar. Audaa sudurahum kalamahu, Mwenyezi Mungu akawekeza maneno yake Qur'ani kuyawekeza ndani ya vifua vya wale walioihifadhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye alisema, Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba bal huwa ayatun bayinatun, hii Qur'ani ni alama na maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo wazi, fi suduri alladhina utul ilm, yako katika vifua vya wale waliopewa ilmu, wale waliohifadhi. Sala na salama zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema kwamba mbora wenu yule ambaye aliyesoma Qur'ani na akaifundisha.
Ndugu zangu, kila siku nazungumzaga nasema tunaweza. Tunaweza kweli? Tunaweza. Huyu musabaka ndio musabaka wa kwanza tangu Burundi ilianza. Sijui kama kuna wengine. Musabaka wa kwanza kutoa pesa nyingi. Mwaka jana tulitoa milioni 2 kwa mshindi wa kwanza. Mwaka jana ambao ndio tulianza. Na mwaka huu milioni 4 kwa mshindi wa kwanza. Tunataraji mwaka kesho milioni 10. Sikilizeni, semeni inshallah, lakini mtasikia mwanzo wa hichi kitu. Waislamu, imefanyika misabaka mingi ya pesa kutoka Kuwait, zingine Saudia, sijui wapi, lakini mshindi wa kwanza 200,000, mshindi wa kwanza 700,000. Lakini nataka niwaelezeni huyu musabaka, wallahi mmeuandaa nyinyi. Watu wanashtuka, mbona mimi sikuwemo? Unaanza kuwemo sasa. Wallahi nakuapieni, huyu msabaka hauna sponsor yoyote kutoka Saudia wala Arabuni, hauna. Huyu msabaka nataka nikuonyesheni mwanzo wake, na tulianza 2021 na hivi ni 2022, tunategemea kuendelea mpaka tufike walipofika wa Tanzania. Ilikuwa ni mwezi wa 5 tariki 20, nimepigiwa simu nikiwa nyumbani na ndugu zetu vijana wetu kutoka Burundi wakiwa Ufaransa. Baada ya kuona sana video zangu ambazo nikiwa Mombasa, Zanzibar, Dar es Salaam, Kigoma na kwingineko, wakafikiria kwamba na sisi tufanye mihadhara mikubwa kama ile tunayoifanya kule. Nikawaambia hilo jambo si baya, lakini hawa ndugu zetu hawa kadiri wanavyosikia unatangaziwa mtu kutoa shilingi 10,000 kiingilio kwa ajili ya muhadhara, wanapatikana watu zaidi ya 7,000 na wengine wanafukuzwa wamekosa fasi. Nikasema Burundi tukisema 200 tunakufurisha. 200 tu jamani, markazi 200 watatukufurisha. Ila nikaomba, walikuwa ni watu 6 Waislamu, watu 6, na tuna wawakilishi wao wawili wako hapa ambao wamekuja kuhudhuria hichi kikao cha leo. Watu 6 vijana wa Burundi kutoka walikuwa Ufaransa. Nikamwambia mimi naona kuna jambo ambalo liko linafanyika hivi sasa, tena linatia uchungu sana, vile vijana wanateseka, vichwa vinauma, eti mshindi wa kwanza anapewa 200,000 na hawaachi. Sasa tufikirie sasa sisi tunaliboresha hichi kitu, tunakiboresha vipi? Fikirieni tuanze misabaka kwa kuwapa nguvu hawa vijana wanaohifadhi Qur'an. Tukaanza deba, unaona aje tu, nikasema hizo laki ni ndogo, milioni basi shekhe, hapana ni ndogo, basi milioni 2 kwa mshindi wa kwanza. Kasema hapo kidogo sawa, tutakuwa tumeanza vizuri. Ndio tukaanza sasa organisation za kuandaa musabaka uliofanyika mwaka jana chini ya An-Nusra TV. Maana hawa ndio viongozi wa An-Nusra TV. Hivyo baada ya kuona kama tumefaulu mwaka ule, ilitia manake iliwatia watu motisha, wakasema tumechelewa. Kwa nini? Kumbe tuandae mwaka kesho tuone kama mshindi wa kwanza atakuwa hata na milioni 3. Lakini tukafanikisha, manake mshindi wa kwanza ni milioni, na uhakika kama mwaka kesho tunategemea milioni 10 mshindi wa kwanza. Wallahi, huyu msabaka ni vijana wenu nyinyi hao hao wenye wako walianza watu 6, nikaja nikawa wa 7, wakaenda wanafanya sensibilisation, wengine wakawa Marekani, wengine wa South Africa na wengine kutoka umumu. Michango yao ile midogo midogo ndio imetufikisha hapa tulipo. Sasa je, nakuuliza na wewe unahitaji kuwa miongoni mwa hao? Mbona nazisikia ndogo? Waislamu kila siku tunasemaga hatuwezi, lakini kumbe tunaweza. Musabaka umeandaliwa na vijana wa Burundi wenyewe, Ndio hapa tulipofikia mpaka leo. Sasa kabla sijaendelea na kumaliza, tumeamua kuwashirikisha sasa na watu wote wa Burundi. Kila anayetaka kushiriki katika jambo hili la kuwapa nguvu vijana wetu, ili mwaka kesho tufikie na sisi tutoke hapa kwenye sare twende wapi? Uwanjani. Pedai, niandalie wale wa vijana wako tuone kama tunapata milioni 10 za mwaka kesho hapa hapa insha Allah. Hapa hapa milioni 10 za mwaka kesho. Semeni insha Allah. Kama hautatoa msemee insha Allah mwenye atatoa. Wallahi ndio historia ya huyu musabaka. Ni nyinyi ao ndio mnaye udhamini. Na alhamdulillah tuna wawakilishi wao hapa wawili ambao wamekuja kutoka Ufaransa kuja kuangalia yale walioyaona mwaka jana hawakuwepo, mwaka huyu wapo. Sasa tushirikiane sote kwa pamoja kuandaa musabaka wa mwaka kesho kwa uwezo wa Mungu tupate milioni 10 au basi kidogo basi 7 au 5 za mshindi wa kwanza mwaka kesho. Na tunaahidi insha Allah, iwapo mtatupa nguvu, jambo hili litaendelea miaka yote. Semeni insha Allah. Tunaweza. Wako wapi Pedai? Sijaona wale vijana wako.
Kina dada wako tayari na upande wa vijana.
Piteni hapo mara moja ili tuwakaribishe waheshimiwa, manake mtuoneshe kama na insha Allah yule ambaye anayetaka kujiunga moja kwa moja ili labda ana laki yake moja moja kuwa anawekeza, atamuona Bwana Pedai ambaye ni mwakilishi wa An-Nusra TV hapa Burundi. Bwana Pedai atamuelekeza kwa wamambre wenyewe ambao ni waasisi, wamuonyeshe ni jinsi gani anaweza kuwa anawekeza hiyo laki yake moja moja. Masha Allah, huyu ni wa kwanza ametoa faranga 10,000, na wengine mjitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kusahau, nafikiri kwanza tunazitoa pia shukurani za dhati uwepo wa shekhe wetu, mwalimu wetu, mzee wetu, mufti wetu Sheikh Shaaban Ali akishirikiana na naibu wake, kadhalika uwepo wa kiongozi wa maimamu Bujumbura Sheikh Jamali Saleh, bila kuwasahau maimamu wenzangu ambao wamekusanyika hapa kwa minajili ya kuweza kuja kutuunga mkono. Kwa kweli ndugu zangu, kule tu kuja kuunga mkono, kwa kweli sote naamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa hili ambalo tulilolifanya siku ya leo. Waislamu, kitu kingine ambacho niseme kwamba tumuombee mzee wetu dua, kwa sababu ni mzee ambaye ukifanya jambo lolote ni la kheri, hataki kujua chimbuko lake lilianza vipi na mwisho wake vipi. Nakumbuka mwaka 2004 tunaandaa mwaka 2000 takriban na nne tunaandaa kongamano la kwanza alijawahi kupatikana Burundi, mnalikumbuka lile liliwakusanya watu wa Tanzania, Uganda, Kongo, Rwanda, pamoja na Kenya. Tunamwendea mtu tunamwambia, Shekhe, tunaomba tu tupate ruksa yako kwamba ni vijana wadogo tumeandaa kongamano. Wallahi nafikiri watu mnalikumbuka hilo kongamano. Ndio maana tunaweza hatujaamua kuungana mkono. Walikuja watu wengi sana mpaka mtu anashtuka, anasema watoto mmetoa hizi franga wapi? Hapana, hizi pesa zimetoka mikono ya hawa Waislamu. Sisi hawa hao. Mliona mambo tulifanya ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo shekhe wetu unapomwendea na jambo langu la kheri, hataki kujua hilo jambo la milioni yametoka wapi, yeye atakuunga mkono tu. Kwa kweli Mungu amlipe kila la kheri shekhe wetu, na tuendelee kumuunga mkono kwa sababu muhula wake uko unakwenda unakwisha, na inshallah muhula unaokuja tumchague shekhe wetu ili tuendelee kuiona Komibu yenye maadili ya Kiislamu. Semeni inshallah Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, bado tunaendelea kwa sababu mufti anataka kutupa neno kwa wale ambao wanahitaji kuchangia, na nimezungumza kwamba insha Allah wale watakaohitaji kujua chimbuko la haya mambo na watakaotaka kujua kuwa pamoja na ndugu zetu, nafikiri kama mnavyoona kuna ndugu zetu wa kadhalika waliotuunga mkono, ndugu zetu wa Kiswahili Halaka kadhalika, na wao wametoa mchango wao mkubwa kwa minajili ya jambo hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli lina ushiriki kwa watu wote wa Burundi ambao wako ndani ya nchi na ambao wako nje ya nchi. Wote kwa kweli tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamechangia kiasi kikubwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awalipe kila la kheri, awalipe kila la kheri ndugu zetu Waislamu wote wa nchini Burundi na wa nje ya nchi, wale waliochangia na wale ambao hawakuchangia, wote tunasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na wale ambao mmehudhuria siku ya leo kwa minajili ya kuja kutupa nguvu juu ya jambo hili, wallahi na nyie tunakuombeni kwa Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kadhalika iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kuyaongoza mambo yenu na kuyabariki mambo yenu na kuwaondolea misukosuko na mazito. Kwa hiyo huku mkizidi kuchangia changia, na baadaye tutachangia zaidi kwa ule mwenye 10 mwenye 5 kwa minajili ya hili jambo liweze kuendelea. Ningelimuomba Bwana Pedaya inshallah afatie zingine ratiba zinazoendelea inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.